بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma baad, ndugu zangu Waislamu mnaofuatilia ukumbi wa Faidika na Mawaidha katika kitengo cha masuala, na kuamkieni kwa maamkizi ya Kiislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namwomba Mwenyezi Mungu atupe auni sisi pamoja na nyinyi katika saumu na kiamu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tutakabalie ibada zetu sote. Vile vile nawaombea kila ambao wanashiriki katika kuendeleza ukumbi huu na kuusimamia, na wale waasisi wa ukumbi huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe sisi pamoja na wao mafanikio na atuwezeshe kufanya kila lile ambalo linamridhisha na kusema lilokuwa sawa, na atupe wokovu katika dini na dunia na akhira. Baada ya hayo, tutaanza kukunukulieni jawabu za wenye ilmu kwa masuala ambayo mmetuletea. Na suala la mwanzo kwa leo linasema, mama yangu ni mgonjwa zaidi ya miezi 9, yupo hospitali na hawezi kujihudumia. Chakula chake anapewa kwa njia ya paipu tumboni na katobolewa kwenye shingo kwa ajili ya pumzi. Tunataka kumtolea kafara ya saumu kulisha maskini 60. Je, kuwalisha wote ni kwa pamoja au kila siku ni maskini mmoja? Jawabu ni kwamba kwanza, huyu mzee au mama ya mwenye suala, kwa vile ni mtu mzima na yuko hospitali na ni mgonjwa katika hali kama iliyoelezwa, basi ikiwa maradhi yake hayatarajiwi kupona, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiamua anaweza kumponyesha, lakini kwa mujibu wa vile yanavyoonekana ni maradhi ya kudumu, basi kama ni hivyo, inakuwa hukumu yake yeye ni kulishiwa maskini mmoja kwa kila siku ya Ramadhani, ikiwa akili yake ni hadhiri, maana anayo akili, anafahamu. Kwa hivyo kama ni mgonjwa na mgonjwa ule hautarajiwi kupona kwa mujibu unavyoonekana ni wa kudumu, kwa hivyo unamzuia kufunga, huyo hukumu yake ni kulishiwa maskini mmoja au kulisha maskini mmoja kwa kila siku ya Ramadhani, sio kulisha maskini 60, sio kafara ya kulisha maskini 60. Na ikiwa hana fahamu kabisa, kwa maana hata akili zishampotea, hajui kabisa nini saumu, nini ibada, basi huyo inakuwa tayari sio mukallaf, kwa maana sio mwenye kukalifishwa na Mwenyezi Mungu kufanya ibada, na kwa hiyo haiwajibiki wao kumlishia chochote. Lakini kama akili yake ipo, basi inapotakiwa kimsingi wamlishie maskini mmoja kwa kila siku ya Ramadhani, na watatoa katika mali yake. Ikiwa hana mali kabisa, basi wenye ilmu wanasema kwamba ameshasameheka, wala wajibu wa kumlishia hauhamii kwa watoto wake. Hawalazimiki watoto wake kumlishia maskini madamu yeye anashindwa kufunga maisha yake na si mwenye uwezo kabisa wa kulisha, basi inakuwa hilo ni deni juu yake. Atakapopata uwezo atalisha, na kama kupata uwezo ameshasameheka. Lakini ikiwa wenyewe watoto wataamua kama kumtolea sadaka, wamependelea wamlishie wao kwa mali zao, basi hiyo ni katika kumfanyia wema mzazi wao, hapana neno. Wanaweza kumlishia maskini mmoja kwa kila siku, na kila maskini na si lazima wawe maskini 30, hata ikiwa ni mmoja huyo huyo wanampa kwa mwezi mzima, lakini wasimpe mwezi wote au walio mwezi, ima wampe siku kwa siku, au mfano wiki ishapita wanampa kwa ile wiki iliyopita, au wanangoja mpaka mwisho wa mwezi watampa, yani kwa pamoja, yani kiwango chote cha mwezi mzima. Na anachopewa maskini kwa kila siku ni nusu pishi, yani vibaba viwili, au kwa vipimo vya sasa ni kilo 1 ya mchele kwa mfano, ndio unatumika zaidi labda katika nchi nyingi. Kwa hiyo kilo 1 na kidogo, kilo 1 na Gramu kama 25 ndio zinakuwa sawa na vibaba viwili. Au ikiwa watatoa kima, kwa maana watatoa thamani, basi wanatakiwa watoe zaidi kidogo kuliko ile thamani ya chakula, kwa sababu sio kitu cha asli pesa. Asli ilikuwa ni kutoa chakula. Kwa hivyo kama wanatoa pesa waongeze kidogo zaidi kuliko thamani ya hiyo kilo 1 na gramu 25. Wallahu a'lam.